Nilikwenda kuonana na mwenyekiti wetu wa chama kwa sababu kikao hiki ni kikubwa, lakini sisi tunafanya kazi za kuwakilisha chama hiki, tunafanya kazi kwa maslahi ya chama. Hivyo nilikwenda kuongea na mwenyekiti, na mwenyekiti katika maongezi yale amenituma mambo yafuatayo. La kwanza, mwenyekiti anawapongeza sana, anawapongeza sana kwa vijana wote katika kushiriki mchakato wa kupata viongozi wa kata zote 48. Mwenyekiti anasema asanteni na kazi yenu imeonekana na imeandikwa, kwani tumeshinda 100%. Tumeshinda vijiji vyote, tumeshinda mitaa yote. Kilitokea changamoto ndogo kwenye kitongoji kimoja, kitongoji kile kiliingia virus na hatimaye kwa habari njema, jana yule virus ameingia tena kwenye Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Kwa hiyo mwenyekiti anafarijika sana na anathamini mchango wa vijana na anawapongezeni, anasema endeleeni kukitumikia chama hiki kwa mapenzi makubwa. Alitamani sana kuwepo kwenye kikao hiki, lakini na yeye pia amepata changamoto ya msiba, akasema nenda kawaambie vijana nawapenda na nawaunga mkono, na kwenye kikao chenu tuko pamoja kwa wakati wote. Lakini wote tunakumbuka mwenyekiti wetu sisi anatupenda sana. Wakati wa kambi alisimama na sisi kidete, uongo kweli? Tulipata changamoto, lakini yeye alitushika mkono akisimama kidete na mwenezi. Lakini na mjumbe wetu wa mkutano mkuu ambaye ni mgeni wetu rasmi alitusapoti, alitupa ng'ombe. CCM oye! Kwa hiyo hizo ndio zilikuwa salamu za viongozi wetu wa chama ambazo walinitamani na amini ziwafikie. Lakini pia nitoe pongezi kwa mgeni rasmi. Tunatambua una majukumu mengi sana kwa nafasi yako, lakini kwa majukumu yako binafsi. Lakini sisi kama kamati ya utekelezaji tulikaa tukajadili, tukaona wewe unafaa kuwa mgeni rasmi kwenye baraza letu. Kwa hakika kwa mapenzi makubwa ya vijana hawa, kusita, hukuonesha wasiwasi, ulikuwa kwa moyo mkunjufu ukatukubalia. Mimi kama mwenyekiti wa kikao hiki nasema asante sana, na Mwenyezi Mungu akubariki, nikuombee uendelee na moyo huu. Ugeni rasmi jamani, una kazi ngumu, una mambo mengi. Kuona mtu anakubali amekushiba sana. Kwa hiyo sisi tunakupongeza, tunasema endelea hivyo. Lakini lingine, Mheshimiwa mgeni rasmi, nilitamani kabla sijakukaribisha, tunapongeza. Tulikuwa kwenye serikali za mitaa kwenye uchaguzi, tulihamasishana sana vijana umuhimu wa kugombea na kuwania nafasi mbalimbali. Niwapongeze kwa kuhamasisha vijana wenu. Asilimia alizozitaja katibu, nyinyi ndio mliozitengeneza kwa kuhamasisha. Kwa hiyo tunawapongeza sana kwa ushindi wa kuhakikisha vijana wenu wanashinda hizo nafasi. Lakini nataka kuwaambia nafasi nyingi za wajumbe na wenyeviti wa vitongoji karibu kata zote 48, nikiwa napitia fomu, tukiwa tunapitia tunaangalia, nyingi zinatokana na umoja wa vijana. Kwa hiyo tunaendelea kujipongeza na kuamini kuwa kwamba umoja wa vijana ni tanuru la kuandaa viongozi. Hiyo ndio ishara tosha kuona kwamba sasa wapo vijana wanaweza kuwania nafasi na wanaweza kuaminiwa. Bila hivyo hatuwezi kutafsiri kama vijana kwamba kweli ndio viongozi wa sasa na baadaye. Lakini hilo limethibitika baada ya kuona vijana wengi wamejitokeza na vijana wengi wameaminiwa kwenye maeneo yao. Mjipigie sana makofi. Tunaendelea kuwasisitiza vijana, tunaendelea kuwasisitiza vijana kuwa umuhimu huu tusiuache, kwani chama kinaendelea kutuamini na kutuona sisi kama ni tunu katika kuhakikisha chama hiki kinasonga mbele. Hivyo asitokee kijana akajidharau akajiona yeye sio lolote sio chochote, atakuwa amejikosea sana. Lazima ujione thamani kwenye chama hiki kama kila mtu ana mchango, hasa wewe kijana, ndugu mgeni rasmi, kwa sababu wewe tunakukaribisha na unaongea. Mimi niombe sasa kwa nasaha hizi fupi chache ambazo tumeziongeza, Bila kusahau pale penye changamoto ambazo zimesemwa kwamba pamoja na harakati zote tunazozifanya, nataka vijana hao watambue, jamani, tunazo changamoto. Tunazo changamoto za sisi wenyewe kwa sisi wenyewe ambazo tutazizungumza baada ya mgeni rasmi kukamilisha jukumu lake. Lakini tunazo changamoto ambazo zinatukabili sisi na mazingira ya nje, tukiwa na maana za fursa za kiuchumi, fursa za kazi na mambo mengine. Hizi lazima tuzungumze. Mgeni rasmi anazo nafasi, anatembea, anafahamiana na watu. Kwa hiyo ni vyema tukamwambia kwamba sisi kama umoja wa vijana tunao mradi wetu pale wa kuku ambao tunasema huku kwenye hatua za mwisho na kwenye mradi tumeziweka, na kwenye mradi wetu tumeziweka. Tunaamini utaziangalia kwa jicho kubwa, lakini kwa mapenzi yako hatuwezi kukulimiti. Tunajua wewe ni mtu ambaye kwanza ni kijana, unapenda vijana, kwa hiyo tunaamini yako makubwa utakwenda kuongea kwenye hapo. Sisi tunasema tunashukuru kwa kutupendezesha.